Sehemu hiyo. Timothy.
Naam, asante sana Bwana Ali Manzu. Labda watazamaji wataniwia radhi kidogo, Kiswahili changu lina tatizo hapa na pale, lakini nitajaribu. Niko katika afisi kuu za Tume ya Huru ya Uchaguzi hapa katika eneo bunge la Kasipul, kaunti ya Homa Bay, ambapo kura katika kaunti hii na eneo bunge hili halijaweza kuanza. Hata hivyo, hapa katika ofisi za afisa za IEBC tumeweza kupata kwamba maafisa wa polisi wamekita kambi huku wakijaribu kuhakikisha kwamba labda kusiwe na vurugu lolote kwa njia yoyote lile, na wale ambao wamekisiwa kwamba wanaweza kuhakikisha kwamba kura limefanyika huku eneo hili hawajaweza kufika, lakini yule ambaye amepewa jukumu la kuhakikisha kwamba eneo bunge hili la Kasipul, ambaye ni afisa mkuu wa tume ya IEBC hapa, yani inajulikana kama returning officer, ameweza kufika ofisini na naibu wake. Tutaweza kuzungumza naye labda dakika kidogo tu atueleze labda shughuli. Asante sana kwa kuzungumza na KTN News. Shughuli inaendelea vipi? Naona umefika kazini lakini kura haijaanza.
Kwa majina naitwa Clement Osiemo, Returning Officer, Kasipul Constituency. Mpaka wakati huu tulianza mapema vile inatakikana katika kanuni ya kupiga kura. Tulipanga mpangilio yote and each polling station we have located all the necessary and adequate materials, lakini sasa wale wasimamishi wa vituo ambao tunaita presiding officers and deputy presiding officers hawajakuja. They have not shown up. We have been waiting for them all this time. None of them has shown up. And therefore, we tried to call them since yesterday. So they are citing insecurity, they have been threatened, they have been intimidated, and most of them have fled their homes. And this culminated as a result of the attack that we experienced at Sikri training, when we were training the presiding officers and the deputy presiding officers. And therefore, the number of those POs and DPOs are gradually reduced as we extended the training the following days. And therefore, most of them, as we are speaking now, have not turned up. Not even one. The clerks who went to their polling stations, they found that the polling stations, each polling station has two padlocks, which means that there's an additional padlock that must have been placed there by either hired goons. And therefore, they also fled those areas. They are in their homes. And some even reported here, attesting that they were there. Yeah.
Labda asante sana kwa kuzungumza nasi. Labda tuweze kuzungumza na naibu wako atueleze, kwa sababu maafisa wa Tume ya Huru na Mipaka nchini wako na wasiwasi, hasa eneo ambazo zinakisiwa kuwa ni ngome za upinzani. Labda nini kama mbinafsi imeweza kukufanya uwe na ari ya kukuja kazini leo, japokuwa kwamba hali huku hasa ya usalama sio mzuri sana?
Kwa majina naitwa Maureen Akoth Ochieng, nafanya kwa ofisi ya IEBC ya Kasipul. Shida ile imekuwa katika area hii ambao ni Kasipul sana sana nikiongelea ni watu wamekuwa wakitishwa ati hakuna uchaguzi tarehe 26. So kwa ile kazi tumefanya ya kutrain the presiding officer na deputy presiding officers imekuwa ikiendelea na uoga mwingi because ya hiyo vitisho. Naweza kumbuka wakati tulipoanza training yetu ya kwanza, maafisa wetu waliwezwa kuchapwa na wakatoroka. So walikuwa na hiyo uoga wa kurudi kufanya hii kazi, na wengine wengi wao bado wanapata vitisho kwa njia ya SMS ati ukirudi kufanya hiyo kazi nyumba itachomwa. Jukumu langu mimi kama mfanyikazi wa IEBC ni lazima nikuwe hapa mpaka dakika ya mwisho, siwezi toroka niseme ati haiwezekani. Yeah.
Asante sana kwa kuzungumza na KTN News. Labda Manzu, kabla sijakurejeshea, labda niweze kukueleza tu kwamba bidhaa yani materials ambazo za kupiga kura, visanduku vya kupiga kura pamoja na ballot paper zimeweza kufika katika eneo hili na zimehifadhiwa kwa usaidizi wa maafisa wa usalama eneo hili. Labda mwenzangu angeweza nikupeleke tu haraka haraka katika ofisi hizi ambazo hawa wawili tu ambao unaona ndio wameweza kufika hapa.
Na hawajaweza kuendelea na shughuli yoyote. Labda Manzu nikueleze tu, wameweza kuhifadhi bidhaa hizi hapa na wanasema watakaa huku hadi saa 11 jioni, ambapo pasipokuwa na mtu ambaye atakuja kupiga kura ama labda wenzao ambao wanafanya kwenye Tume ya Uhuru na Mipaka, basi wataweza kwenda nyumbani na kufunga kazi kwa siku ya leo. Manzu.
Naam, asante sana. Hivi ina maana kwamba Timothy, katika sehemu hiyo ya Homa Bay baadhi ya vituo havijafungua kabisa na hata maafisa simamizi hawako?
Haya, sawa sawa.